Wacha nikuambie, kama hakuna mtu atakuambia, let me be the first to tell you that today.
Thank you so much.
Umependeza sana.
Thank you so much.
I'm very happy to see you. I really missed you.
Yes.
Hizi siku mbili tatu ambazo nilikuwa nimeenda likizo fupi hii.
Siku 3 ama miezi 3.
Ah, ni siku mbili tatu jamani.
Na kuna mtu aliniambia nipatie simu ya
Jamani.
Ya Mkamburi nani huyu?
Mkamburi. Sijui nani.
Hakuwa nataka namba ya Mkamburi kabisa.
Nilikuwa nafanya TikTok.
Ehe.
I was talking about pahali nimeingia sasa menopause.
Okay.
So nikiongea juu yake akaniambia na mimi nataka namba ya Mkamburi. Sasa nikashindwa hii mambo naongea na Mkamburi inaingilia wapi?
Wapi na wapi?
Inaingilia na wapi na wapi?
Wachana nao. Au wachana, don't pay them attention. Mtu akitaka namba yangu aje aniombe mwenyewe.
Akutafute.
Nitampa. Wakiitisha namba watapewa. Otherwise you've been good.
I've been very good. Very good.
Tunashukuru sana kukuona.
Amina. Yes.
Na tuko katika mwezi wa haba. Inaitwa mwezi wa mapenzi.
Wa mapenzi. Yes.
Mwezi wa wapenda nao.
Love, love, love. Ehe.
Na unatuambia kwanza, do you have any plans for Valentine?
Valentines.
Mimi? Of course.
Ehe.
Sana sana. Hiyo tunapanga kwenda mahali na mzee wangu.
Oh.
Wow.
Lakini mara nyingi tukienda watoto lao wanatua company.
Ah, ya nini sasa ba Bishop kweli?
Sasa hiyo Bishop sasa. Kwani ni Christmas?
Hey, kwani ni Easter?
Si ni yenyu wawili tu Bishop.
Surely pa Bishop.
Mmoja anasema yeye ni driver.
Ah ah.
Bishop uta drive.
Sasa nani
Ah.
Uta drive.
atadrive?
Ah ah. Bishop.
Na wanasema chakula kitakuwa kingi.
Ah ah.
Si tuko na watoto wako hivyo.
Basi then that is
Sasa Bishop watume
Wanaingilia hiyo.
hiyo si mapenzi.
kwa hoteli nyingine tofauti kabisa waende wakae huko.
Waende mahali tofauti.
Hey, inafaa tu kuwa mami na dadi.
Basi nimesikia. Hiyo ni mawaidha mzuri. That is early intervention. Karibu wangetuharibia.
Mami na dadi strictly.
Ndio wanachoma. Yes. Yes. Actually siku ni
Watoto wabaki nyumbani.
Wabaki nyumbani.
bei.
Yeah.
Siku ni bei.
Yes. Na mnaitananga aje na mzee?
Mimi namuitanga daddy.
Oh, daddy.
Lakini nikianza, tulianza na honey.
Ehe. Oh.
Alafu honey ikaisha.
Oh, alafu so honeymoon phase ikatoka sasa ikakuwa daddy.
Ikaisha.
Sasa ikakuwa daddy na ananiita baba.
Daddy, mama.
Na ule sasa tumefika mahali tunaitana we, si ukuje ukule.
Hapana, sisi hatutafika hapo. Lakini mwanzo mwanzo ilikuwa honey, darling, lakini sana sana honey.
Ehe. Eh. Ehe.
Nafikiri iliisha fashion ama sijui ni nini. Kwa sababu siku hizi sisikii watu wakiitana honey.
Ah, maybe watu sahii ni babe, babe,
Wanaitana babe. Lakini mimi huona hiyo babe ni common sana.
love.
Hey.
Ama si hivyo?
Mi wangu namuita fire.
Fire.
Ai, huyu naye
Hapana, anakuchoma. Huyo naye ni mzuri.
Unajua kwa kwetu Bishop kusema babe I love you ni ngumu.
Fire.
Ai, kwanza nikimwambia sahi babe anaanza kusema unataka kuuza shamba.
Wacha ukale jini. Wacha ukericho hapa.
wewe ni wale na
Na ukimwita fire si anasuka.
Napenda hiyo.
Anapenda fire.
Amezoea namuita fire.
Kumaanisha anakuchoma.
Ni tunaitana tu fire.
Ama anapika.
Ni kama rafiki namuita tu, yani fire ni rafiki.
Fire. Na yeye anakuita nani?
Na fire.
Akuiti maji baridi.
Aya, nyinyi
Lazima ipoeshwe na maji.
mnanichekesha. Na at any point do you tell your husband, mkiongea kwa simu hivi ukikata unamwambia I love you?
Yeah. Yeah.
Oh,
Oh.
Always, always, always.
always. Wow.
Na si ya
Oh, wewe
kujilazimisha.
take notes hapa.
Ninampenda, nampenda sana.
Ewe ukishaongea unamaliza unasema I love you.
Yeah. Namwambia love you daddy, love you daddy. Yeah.
Oh my God.
Yeah. Na vile mi umuongelesha si vile naweza ongea na wewe kwa simu.
Mina. Oh.
You are very calm.
Nalegeza sana sauti. Yeah,
Ai,
Ah.
lazima nifanye asikie.
Bishop. Hey.
He's the man.
Kama daddy.
He's the daddy,
Yes.
He's the man.
he's the zaddy.
He's the daddy.
Wow.
Mimi naambia nilete nini? Tunamaliza kuna kitu hakuna kwa nyumba. Tunaachia hapo.
Hatuongee hivyo, sisi tunapendana sana.
Okay.
Naye pia nikifika nikitoka mahali popote anakuja kukutana na mimi.
Anakuja kupokea.
How are you doing? Saa zingine ananileta huku studio.
Ni kweli.
Nafikiri umemwona.
Ni kweli.
Yeah.
Kabisa.
Yeah, hata huyu amemwona.
Nimekutana na yeye.
Tunapendana.
Ah,
Very good gentleman.
Tumependana miaka mingi.
very good.
Yeah. Na inafaa, hivyo ndio inafaa.
Ah, very lovely. Hivyo ndo inafaa.
Yeah.
By then ni kweli. Sasa tunaangalia hizi kepo ambazo wakati mwingine unasema kwamba they need early intervention ama wanahitaji usaidizi wa mapema.
Yeah. Yeah.
Tutajuaje kwamba hiyo kepo inahitaji usaidizi? Sasa ndio mimi nauliza, ni usaidizi aina gani?
Yeah.
Hapa are we talking about mawaidha?
Yes.
Are we talking about zile nguzo za kudumu kwenye ndoa?
Mm-hmm. Yeah. Yes.
Are we talking about maybe kupatiana hela?
Yes.
Are we talking about kuanzia biashara?
Yes.
Tunazungumzia nini haswa?
Niseme hivi kwanza, Mkamburi, asante sana. Watu wanapooana, wanapojitayarisha kuoana, kuna ile counseling classes, premarital Counseling classes, ile madarasa wanaingia kwanza wafunzwe mambo tofauti, vile wataishi, maongeo, vile watalea watoto, vile pesa ni muhimu katika ndoa, vile mambo ya kimapenzi, intimacy, ni muhimu.
Counseling.
Na unapata ya kwamba hilo jambo linakuwa kama nguzo ya kushikilia mahusiano. Lakini unapata ya kwamba binadamu ni binadamu, wanapoendelea kunakuwa na mambo ambayo inaanza kubadilika.
Ndio.
Na jambo la kwanza unaona ya kwamba mahusiano ya couples kama haina mazungumzo ile ya kila mara, mnaongeleshana asubuhi, good morning, utakunywa hii, umelala aje? Unaona usiku mnaweza amka usiku na muongee na mjuliane hali na kujua ni mambo gani tunapanga. Utapata communication ikikatika ama mawasiliano ikikatika, hiyo familia inaanza kupata matatizo, kwa sababu kuna baki ile kitu inaitwa guesswork. Unafikiria pengine huyu anataka, pengine anafanya, anataka, pengine apendi, pengine. Lazima mazungumzo iwe kila wakati. Na hiyo ndio inafanya watu wasongeane na wawe karibu, kwa sababu hakuna jambo litakupita juu ya mwenzako. Kwa hivyo mambo kama hayo ndio inaleta matatizo, na usipochunga itatuliwe mapema, either nyinyi wenyewe mtatue mapema, ama kama imekuwa zaidi mtafute ile best couple ama pastor wenu ama counselor.
Mtu.
Utapata mambo madogo yatakuwa sasa ni makubwa kabisa. Hata inakuwa sasa hata kuaminiana hakuko, kwa sababu ukiona mtu amenyamaza unafikiria ametoka kwingine, unafikiria kuna mambo anakupangia. Kwa hivyo ni vyema mazungumzo yawe, na mimi husema mawasiliano ndio kitu ya kwanza.
Okay.
Ya, na pia kama mko na mawasiliano, mtakula pamoja, mtaomba pamoja, na mambo mengine ambayo mnafanya itakuwa si mambo, si ile unaambiwa penduka huku. Unaona, kama mtu anataka kujimalizia haja yake, inakuwa ina mambo ya communication tangu asubuhi. Mume communicate, leo nataka tufanye hivi na hivi, kufika jioni mwenzako pia ako tayari.
Okay. Ni vitu gani pengine couple, especially this young couples na maybe couples ambazo pia wamekuwa kwa ndoa kwa kipindi, wanafaa waangalie ndo wajue kwamba hapa ambapo tunaelekea we are going into a bad situation, kwamba hatuko sawa?
Yeah. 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 Sasa kuna kitu inakuwa kila saa mnakuwa na ugomvi.
Okay.
Kuna kitu kwa kimombo tunasema stuck in a rut. Jambo moja ndio itarudiwa. Wewe hukunisalimia, wewe haukuniambia you love me, wewe haukuja na hii, wewe nakupigia simu haukuchukua. Unapata hilo jambo mwezi wa kwanza inaongelelewa, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne. Hilo jambo hufanya watu wachukiane, kwa sababu lazima ujue mwenzako pia anaweza kujiexplain aseme ama kujieleza aseme, unajua sikuweza kuchukua simu yako, nilikuwa kwenye mkutano. Ukirudia hilo jambo tena na tena na tena, inakuwa ni kidonda.
Okay.
Na badala ya kusuluhishwa, inakuwa sasa huyu mtu anaanza kukuresent. What we say resentment. Anaanza kukuchukia. Hilo jambo unamwambia kila mara, anakuangalia anashindwa, wewe umetokwa na akili, nimekuelezea, unataka nifanye nini?
Saa ingine hawasikiangi, Bishop.
Hapana, lazima usikie.
Lazima uemphasize.
Kwa sababu binadamu yoyote, Mkamburi na Jafe, binadamu yoyote huchoka. Ni kama niingie kwa nyumba yangu, mzee aniambie, kwa nini umechelewa? Nimetoka studio. Lakini hata kama ni studio, unakaa hiyo masaa yote, kulikuwa na traffic. Unaona, nishaeleza na nafikiria nataka aelewe.
Ushaeleza.
Lakini akirudia hilo jambo kesho, nitaeleza. Mwezi ujao aulize tena.
Kesho kutwa hiyo hiyo
Sasa ndaanza kushindwa, kwani huyu mjamaa wangu kuna ametokwa na akili, kuna jambo ambaye ni shida.
hausikii.
Unaona, kwa sababu hautakani kukua pale pale kwa jambo moja moja. Hilo ndio limefanya watu wengi wamekosana, na mtu anaanza kukuchukia na anaona haumwamini, na yeye anaona kama umwamini pia wewe pengine kuna kitu unafanya. Kwa hivyo trust inavunjika.
Inavunjika.
Na Bishop, tuseme tu silence katika mahusiano ama ile constant argument inaweza kuwa dangerous katika relationship, and why is that dangerous?
Yeah. Yeah. Kunyamaziana.
Kunyamaziana, mtu anasema tu mimi, unaona kama ni normal, ananyamaza tu.
Ananyamaza si vizuri hata kidogo. Wacha niseme kuna desturi ya mtu na maumbile. Kuna watu waongei sana. Kuna watu hawaongei sana. Na mtu wako mkipatana katika ile dating na katika courtship, utamwelewa huyu huwa haongei, ni mtu wa maneno mawili matatu na uzoee. Lakini ikifika mahali mtu anyamaze kabisa, hiyo jambo litakuudhi. Na watu wengi ambaye unaona vita inatokea, inakuanga ni mara pili.
Either mtu awe na mdomo sana ama mtu akunyamazie, unamwongelesha
Ajibu.
Najibu.
hajibu, sasa inafika mahali unasikia utamgonga ndio aweze kuongea, na unaweza mgonga na afe, unaweza mgonga na aumie.
Unakuwa agitated
Lakini pia kuna ule upande mwingine, kuna ule ananyamaza na kuna ule anaongea sana, Hanyamazi.
sana.
Na sisi waambie wanawake, kwa sababu wanawake ndio wana shida hiyo. Ukiona mtu wako amekuja, yani anakuuliza na kuudhi, chukua maji weka mdomoni ili uweze kukunywa hiyo maji, badala ya kuongea unameza. Lakini unajua kuna ule ataudhika, kimeza hiyo maji atakutandika kofi, hiyo maji imwagike kule. Kwa hivyo lazima nini inaitwa nini, lazima uwe na balance. Lazima uwe na balance katika mambo yote, kwa sababu usipokuwa na balance itafanya mahusiano ivunjike. Yeah, mahusiano ivunjike.
Kwa hivyo sasa mimi maybe ni mtu ule wa kunyamaza, alafu mtu wangu ni mtu wa kuovaongea.
Yeah.
Sasa before we even seek help, maybe tuseme tunaingiza best couple ama tunaenda kwa pastor ama tunaenda kutafuta ushauri kwingine, ile situation tunaihandle vipi?
Kunyamaza ni kuzuri sana. Nyinyi wote hamwezi kuongea. Kama mimi niseme, tuseme kwa mfano, mimi huongea, mzee wangu unyamaza. Na haileti shida kwa sababu atanisikiza, he's a very good listener. Na akiongea na mimi nataka kusikia anasema nini, kwa sababu amenyamaza kwa muda, amenisikiza. Pengine nimeongea for 1 hour na yeye atachukua tu dakika 2.
Hey, Bishop, 1 hour.
Yeah, no, I love it.
Yeah, anaweza ongea for 1 hour.
Hey.
Na yeye anasikia, okay, okay. Saa zingine ako kwa vitu zake, naona ananiangalia, lakini unaona anasikiza. Na unaweza jua positive listening. Na unaweza jua kitu inaitwa sarcasm. Kwa sababu kuna kitu mtu anakuangalia ni kama anakudharau.
Yes. Anasema
Anakusize up, Ama anakuangalia tu.
Nakusikia, nakusikia.
Yeah. So hauwezi kukosa kujua body language. Ile kitu naita body language. Kwa Kiswahili inaitwa nini? Vile tu vile hisia za huyu mtu ama vile anakuangalia itakuambia huyu mtu ananisikiza na hana ubaya.
Ni hiyo tu body language.
Kwa hivyo hamna shida mmoja kuongea na mwingine kunyamaza. Lakini pia nimeona mahali wote wanaongea, bibi anaongea, bwana anaongea, bibi anaongea na hawana shida vile vile. Shida hutokea kama ugomvi inaingia. Kwa sababu huyu anaongea, ule anaongea, huyu anaongea, ule anaongea. Sasa hiyo itatokezea, unapata hata kofi itapita. Ama vita itakuwa, kwa sababu hakuna ule ananyamaza. Kwa sababu mmoja akinyamaza hutuliza ule mwingine. Una realize, ai, na nimeongea sana. Si ninyamaze tu. Kwa sababu huyu mtu hata ni kama ameshasikia na sasa hakuna kitu anataka kuniambia. Kwa hivyo inakutuliza. Lakini mkiongea, watu wengi upigana ni wale wanaongea sana. Na ule pia upigana, wale wengine upigana ni ule ananyamaza anakuangalia na madharau. Lazima uwe very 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 careful kwa relationship, body language. Kwa sababu body language inaweza kuudhi mtu. Hata kama mtu amekukasirisha, unanyamaza na si kwa madharau. Unasikiza, unamwambia sikujua. Sikujua nimekukosea. Sikujua imefanyika hivyo. Na inaweza kuwa either side, mwanaume ama mwanamke. Huyu ni mtu wako. Hakuna haja ya kutumia matusi. Kwa sababu jambo lingine linakuanga shida katika mahusiano, using abusive language. Yaani matusi. Unafanya ule mtu mwingine anajisikia si chochote. Wewe sasa ni mwanaume wa aina gani? Wewe ni mwanamke wa aina gani? Kuna wengi huko nje warembo. Si ati bibi yako hajui kuna wengi warembo.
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 Lakini anajua kuna jambo uliona ndani yake imefanya muwe pamoja.
Muwe pamoja.
Na kumaanisha pia hata huyu mwanamke si ati haoni wanaume wengine wazuri kule nje, kama ni mambo ya pesa ama jambo kama hilo. Kwa hivyo mi nataka kusema lazima uwe mtulivu sana na mwangalifu katika mahusiano. Na kama mmeshindanwa, tafuteni usaidizi wa haraka kabla mambo haijaharibika.
And I think Mkamburi, kenye inafanya hii argument zote ni kwa sababu I think in most cases mwanaume hukuanga logical in every argument. Lakini wanadada ni emotive, ni emotional.
Emotional, yes.
Na Bishop amesema kwamba watu watafute counseling. In a situation where I agree kweli we need counseling.
Yeah. Yeah.
Wewe useme kwamba me I'm going.
Yeah.
Ama sisi wote tunaenda, alafu the other partner akatae.
Anaruka.
Akatae.
Aseme mimi sitaki hizo ujinga.
Kwanza wanaume.
Yeah.
Hata nyinyi.
No, sana sana me from what I've seen.
Eh? Yes.
Wanaume ndio wapendi.
Yes, utapata mumeongea usiku.
Yeah. Yeah.
Na maybe hiyo siku, alafu unajua wanaume sijui mnakuangaje. Mumeelevate vitu kabisa.
Yeah.
And I think Bishop you can agree with me.
Yeah.
You've aligned.
Yeah.
Unasema sawa, kesho wewe
Kesho tunaenda kwa bishop.
Yeah.
panga tutaenda.
Yeah.
Akiamka kesho mambo mengine afu namwambia sasa babe tunatoka.
Yeah. Yeah.
Wapi?
Tunaenda wapi?
Ashakuruka, tunaenda wapi?
Yeah.
Unamwambia si tulikuwa tumekubalia tunaenda counseling.
Kwani hakuna mambo ingine ya muhimu ya watu kumaliza?
Si tulimaliza usiku.
Ama tulimaliza?
Si tulimaliza.
Sasa hapo tuna inaendaje?
Yeah.
Very good question.
Ningependa kusema hivi. Katika ndoa mwanamke anatakana awe mnyenyekevu sana. Na mwanaume anatakana awe na mapenzi mengi. Katika kitabu cha Waefeso 6 inatuambia mwanaume penda bibi yako, naye mwanamke anyenyekee. Shida ambayo imeonekana katika mahusiano sana, mwanaume hana huo upendo na mwanamke vile vile anakuwa kichwa ngumu. Unapata huko ni kama Sodom and Gomorrah. Watu ni vita, kila mtu anajionyesha. Ningependa kuelezea watu vizuri, hamwezi kuwa vichwa viwili katika ndoa na muweze kufaulu. Lazima mmoja ndio mkubwa na ni mwanaume mara nyingi, na mwanamke ako pale chini. Shingo haipiti kichwa. Na lazima pia kichwa kifanye nini? Kiheshimu shingo, kwa sababu bila shingo kichwa kiwezi kusimama. Kwa hivyo heshima is very important.
Okay.
Vile unaongelesha, mimi mtu huongelesha vizuri zaidi katika ulimwengu huu. Mimi huongelesha mzee wangu vizuri. Kwa sababu nikimuongelesha inampatia nafasi yake kama mwanaume. Na unaona anakuwa na nguvu ya kukuelezea kile anataka, kuweza kuambia watoto kile anataka. Lakini ukimuongelesha vibaya, unaona siku hiyo imeharibika, hata akiingia kwenye gari ni kutoka anatoka. Lakini ukimuongelesha vizuri inakuwa hivyo. Naye pia hunionyesha mapenzi, ananionyesha wewe ni mtu wa muhimu. Mom, how are you? Kwa nini ukulala vizuri leo? Nimesikia ukipenduka sana. Unaona, unaona huyu mtu anakujali. Si lazima akwambie love you, love you, love you. Sio vibaya kuambiwa, lakini vile vile matendo. Unaona huyu mtu ananijali.
Action.
Huyu mtu hata nikitoka nje na nimechoka, unaona ile mazungumzo atakupatia kwanza ni ya kufariji, kukuambia najua umechoka, siku ilikuwaje, mambo imekuwaje, naona umechoka, enda kwanza kwa bafu, ukioga nitakuja kukuona tena. Anarudi penye huko na anakuongelesha. Ama saa zingine anaingia jikoni anakutengenezea kakombe ka chai. All that is love language. Sio lazima mtu ashinde kwambia, you know babe I love you. Babe I love you. No, you don't need action. Katika ndoa tunaangalia action. Mume wangu anajali. Akitoka kule nje analeta kitu ama anarudi kama amesimama.
Kama kikingi.
Mama yangu alikuwa anasema kama Mwarabu, lakini sikujua kwa nini alikuwa anasema kama Mwarabu. Kwa nini anasimama tu anakuja? Hata kanyama tu nusu. Hata kama hakuna kitu.
Hajabeba kitu.
Nakumbuka wakati mmoja hatukuwa na pesa na tulikuwa tunafukuzwa nyumba ile tulikuwa tunaishi. Lakini mzee wangu alitoka nje akatuletea mtura. You know, this African, netango African sausage.
Yeah. Yes, the mutura.
Hey. Nakwambia that has spoken to me mpaka saa hii. Alienda akaleta, hatukuwa na pesa. Lakini alienda pale nje akanunua mtura ya almost 40 bob.
Akaleta, mkakula.
Akaleta, akatakata. Dada yangu siku hiyo aliniambia kama kuna mtu anakupenda na anakujali ni huyu mwanamume.
It's your husband.
Hamuna pesa, hamjui mtaishi wapi, lakini ameleta kitu ambaye itafanya ukue comforted. Kwa hivyo sio mambo na pesa, is the action, is the action. Imagine.
That man, that man.
Yeah.
Sasa Bishop, how do we get them to go for counseling?
Eh?
Yes.
Because maybe nimeona kweli ananijali, tunapendana, lakini kuna vitu tu vinafika vina lock.
Yes.
We need the help of somebody na yeye hataki.
Sasa kama unataka help ya mtu, first of all, napenda kusema hili jambo, be very prayerful.
Okay.
Kwa sababu katika kila jambo ya maisha lazima maombi yawe ya kwanza. Jambo lingine na kumweka Mungu mbele katika mahusiano yenu. Jambo lingine itafanya nini? It will matter. Itamata sana unamuongelesha aje ndiye akubali muweze kwenda. Lakini ukimwambia lazima twende, kuna shida, uko na shida, kuna shida kwa hii ndoa, kuna shida ama niende, huyo mtu atakwambia hata kwa roho yake anaweza sema afadhali uende.
Enda.
Tunaenda kuongeleshwa mambo yetu. Unajua wanaume huogopa mambo yao isikizwe na mtu mwingine.
Ikuwe aired.
Lakini ningependa kusema hivi, I want to make a disclaimer. Saa hizi wanaume ambao wako Wengi wao wanatafuta hata counseling.
Ni kweli.
Hata bila wewe.
They are going for therapy.
Ataenda hiyo therapy ajue ni mimi shida ama ni mwenzangu. Utapata hata alishatangulia na akaongeleshwa, akaambiwa hivi na hivi na hivi. Sasa leta mwenzako. Kwa hivyo saa hizi wanaume ambaye tuko nao sio wanaume ambaye tulikuwa nao enzi zile ama ile umri wangu.
Miaka ile.
Wacha tuseme umri wangu. Wanaume wa umri wangu na kuendelea, wengi wao hawajui mambo ya therapy. Lakini wale wanakuja sasa, vijana wale wako kama akina Jafe au wameanza kuelewa ya kwamba mambo ikilock is important, mtu mwingine aweze kuwaongelesha.
Therapy is important.
Like, wa zamani walikuwa wanasema mambo yetu tutatoa, mambo yangu nataka kunitoa uchi, nataka kila mtu ajue mimi ni nani, because mkifika kule mambo yote lazima itolewe. Mambo yote. Unajua therapist unamwambia kila kitu. Mkiwa pamoja, mkiwa counseled, lazima muongee everything, financial, sex, body language, kila kitu. Mambo ya kifamilia inaingilia wapi, lazima hiyo mambo yote itatuliwe.
Okay.
Yes.
Tumeamua kwamba sasa tumekubali that yes, we need intervention. Alafu sasa nasema mtu tu tunaweza ongelesha ni wakwe. I want to take this to my mother and my father, wakuje waingie. And I have someone I know alikasirikia kabisa mother in law, father in law, akasema hizo si maneno. I wanted my mother in law or father in law to even be part of that conversation. I think it was a conversation about cheating or something. So the lady alikuwa amefika mwisho. Mama ya msichana akakuja akauliza shida iko wapi. So because the lady alikuwa, she was beyond it, akasema kila kitu mpaka vile alipata ma message kwa simu, akapata sijui nini kwa gari, akafanya, akaingia, akapanda, akaambia mother in law.
Wanawake huongea kila kitu.
So the mother in law tried to solve. When she left, the man said, "I don't want to see your mother or your father here ever
In my house again.
Ever again.
again."
Juu ameaibika.
Yes.
Si, mimi wacha niseme hivi, Mkamburi, mambo ya ndani ya mahusiano, that's why it's better kwenda kwa therapist. Therapist hakujui from anywhere. Kama hamuna best couple yenye mnaweza ongea na wao, kwa sababu kuna best couple, therapist hakujui. Mtu mwingine ambaye ni muhimu sana ni kama nyinyi ni Wakristo ama nyinyi mnaenda msikiti ama mnaenda katika Hindu temple, kuna wale makuhani ambaye wako, tuseme pastors, sheikh na watu hao wanasaidia sana kwa sababu hawatakuwa na kupendelea. Nyinyi wote ni muhimu kwao, lazima wawasaidie katika maisha yao yenu. Lakini jambo moja, mkienda kwa wakwe inaletanga aibu.
Okay.
Siwezi amini mi naweza ambia mama yangu juu ya mume wangu kwa njia fulani. Na niseme hivi, mpaka sasa siongeangi juu ya mume wangu kwa yeyote. Hata marafiki siwezi waambia ati hapa tumekuwa na shida, kwa sababu kitu moja, tutarudiana na nitakuwa nimemtoa uchi. Ataonaje hao watu nao watu watamuonaje? Kwa hivyo ni vyema sana kuzuia, unless mko katika vita na mko ushago, then mother in law can come in awambie msipigane, ni nini shida? Is first line of intervention. Tunaweza kusema ni first line ya treatment, lakini sio the final, kwa sababu kuna mambo mnatakana mtoe ile ya ndani. Oh, hii hata ilianza, ilifanyika, nilimpata. Mambo hayo yote huwezi ambia mama mkwe ama baba mkwe, because italeta aibu.
Mother, mamkwe.
Mwishowe huyu kijana, kama ni upande wa sema wazazi wako, mwanaume ataaibika sana kwa sababu ile mambo umesema, ama useme, oh, unajua hata vile anakuja hatuko intimate, ni kama ametoka nje, nilimshika hivi na vile, utamwaibisha. Tafadhali nyamaza, usiambie mama mkwe ama baba mkwe mambo ya ndani, please.
Ya ndani.
Afadhali umwambie tumekosana, hatuelewani, ni kama ako na mahusiano. Kuna language, lakini unajua hiyo vile unazuia zuia, sugar coating haitatatua. Kwa hivyo ni vyema wasikilizaji wasikie, ni vyema kwenda kwa pasta wako, enda kwa sheikh wako, ama uende kwa huyo Hindu temple leader wako, ama kama sivyo nenda kwa therapist, ama rafiki yenu ambaye mna trust, muweze kuongea.
Mtu ambaye hakujui.
Lakini kuna mambo pia unajichunga sana, kwa sababu mkirudiana na umeaibisha mwenzako, unajua kuna mambo watu hutoa kwa sababu ya kukasirika, ako hivi, ako hivi, ako hivi, na mambo ingine ni ya uchi, huwezi ongea.
Okay.
Please.
Mkamburi Jafe, salimia Bishop, niko na partner tumekaa kwa ndoa for more than 5 years but she is a cheating wife.
Nimejaribu nijue sababu but imeshindikana. Ukimshika na huyu mnaongea, unamsamehe, after like 3 weeks unampata na mwingine. Nimemshika with like more than 6 different men. Provide, I give her time. So my question is, nikiachana na yeye I move on, hapo kuna shida? Juu I have tried all means nimbadilishe but imeshindikana.
Sasa huyo lazima waende hiyo therapy, lazima waende therapy. Unajua inaweza kuwa ni nini? Huyo dada anaweza kuwa anapitia childhood trauma. Unaweza kuwa alikuwa abused, number one. Kama akuwa abused, anaweza kuwa yale aliona kati ya baba na mama imeanza kuonekana katika maisha yake. Inaweza kuwa mama hakuwa mwaminifu ama baba yake vile vile hakuwa mwaminifu, ama alikaa katika mazingira ambaye ilikuwa na immorality. Na kama amekaa katika hiyo mazingira, yeye haoni jambo mbaya, anataka jambo la kumentertain. Kwa hivyo ni vyema sasa hawa ni vyema watafute therapist, not even a pastor. Waende kwa therapist ndio hii mambo ichimbuliwe. Na nakwambia at the end of it all tuko na very qualified therapist. Watamwambia shida yako ni childhood. Kwa sababu ukizaliwa Jafe, ukizaliwa katika mazingira ya ile kitu inaitwa haina nidhamu.
Ndio.
Unapata mama yako analala na wanaume kwenye pombe.
Tofauti tofauti.
Unajua kuna watu wazazi ni walevi.
Ndio.
Unapata umepata mama yako akiwa na huyu leo, kesho ako na huyu.
Kesho mwingine.
Let me tell you, wewe katika maisha yako, uwe mwanaume ama uwe mwanamke, utajipata hivyo, ama ubadilike completely, utoke kwa hiyo mambo kabisa, ama ujipate hata wewe unafanya vile walifanya.
Oh.
Yeah.
All right.
Kwa hivyo kuna shida mahali.
Okay.
Yes, lakini asimwache. Asimwache, wacha ampatie usaidizi.
Watatue.
Yeah, watatue kwa kwenda kwa therapist.
Okay.
Watafute counselor.
All right.
Yeah.
Kuna maybe kuna tatizo lolote couple likijaribu kujifanyia intervention wao wenyewe bila kuhusisha mtu wa nje?
Ningependa kusema ni vyema kujifanyia intervention kwa sababu mkiwa nyinyi wenyewe na ni mambo madogo madogo mnaweza kusolve. Lakini ikifika mahali mambo yaanze kuwa ni makubwa, pengine umepata huu mtu ana udanganyifu katika ndoa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, vile tumesikia ile swali, basi sasa imekupita. Lazima utafute usaidizi nje, kwa sababu kama ufanyi hivyo na bado inarudiwa, itakuudhi na utakuwa na ile kitu tunaita unresolved resentment.
Okay.
Unakuwa emotionally unasikia umechukia huyu mtu na bado mnaishi pamoja. Na mara nyingi hiyo ndio inasababisha either mtu akuue ama auue watoto. Tumeona hivi vitu kama hizo, ama hata ajinyonge.
Ni kweli.
Unaona, kwa sababu anashindwa sasa, hii imekuwa too much, nitafanya nini? Kwa hivyo kama vile nilisema hapo awali, ni vyema mtu kutafuta usaidizi wa dharura.
Haya, Vero kutoka Gwasi anasema bwanangu anatupatianga pesa ya chakula tu, lakini matumizi zingine hanipatii, nifanyeje?
Anatakana ajue kama huyu mzee ako na pesa ya kutosha. Ye mwenyewe anafanya nini? Kwa sababu hata yako na mikono, mbona asifanye kazi ili waweze kusaidiana? Kama anapatiwa chakula, naye afanye mambo mengine. Kabla uulize mtu kwa nini unafanya tu chakula, unanunua tu chakula, we mwenyewe umefanya nini?
Okay.
What are you bringing to the basket?
Cindy kutoka Kisii anasema ndoa imeanza kuyumbayumba.
Yeah.
Where and who can I trust? At least atuongeleshe.
Waende kwa pasta wao, number one, kama wao ni Wakristo. Kama sivyo watafute wale waliwasimamia kwenye ndoa, kama walifanya harusi, tunawaitanga best couple. Baada ya hayo wanaweza tafuta mtu mwingine wa nje, kwa sababu saa zingine watu wanasema kulipa therapist is expensive.
Yes.
Kwa hivyo ni vyema kutafuta mama ambaye amekomaa, baba ambaye amekomaa, ama couple ambaye imekomaa, ambaye wameona wakiwa mfano mzuri kwao, hao watawasaidia.
Haya, 50-50 sharing ni mbaya?
Si mbaya at all, at all. Ni vyema kukua co-sharing. We Mkamburi unaona aje? 50 share.
50-50 ndio mzuri.
Yeah, because huwezi kulalia mtoto wenyewe hivyo.
Haifanyiki.
Lazima kukue 50-50.
Hata kama ni 60-40 sawa.
Kwa sababu wewe unafanya kazi na yeye anafanya kazi. Mbona msisaidiane?
Haya. Mkamburi Jafe
Nilikuwa nataka kusikia story yake.
anasema swali langu, tumekuwa kwa ndoa 3 years but tumeishi kukosana kosana. Hiyo haieleweki. Tunakaa vizuri but mume wangu ana change. Dakika moja ako tu vizuri, alafu hiyo nyingine anamchapa, anataka nitoe kwao, nikiondoka hata wiki haipiti anamfuata narudi. Yani mambo imekuwa haieleweki eleweki. Ni Pamela huyu kutoka Voi.
Hiyo inaitwa transition challenge. Hamkwa, unaona 3 years ni mapema sana katika ndoa, very early.
Haya, sasa we have like 30 seconds.
Yeah, okay.
Na kuna mwingine pia hapa anasema mzee wangu ananyamaza, ukimuuliza shida ni nini anakukula
Yeah.
Anakujibu na kofi.
kofi.
Na kofi?
Eh, anakujibu na kofi.
Hapana, hiyo inatakana usaidizi kwa sababu mtauana.
Sasa ule wa transition, Pamela?
Hiyo inaitangwa transition challenge. Huyu mtu ameingia katika ndoa na sasa bado ana adjust. Either inakuanga hiyo ama mtoto akija unapata couple imechange, inaitangwa transition challenge, ama pengine umepata kazi mbalimbali, sasa mnakutana baada ya miezi 2. Pia hiyo ni transition challenge. Na lazima pia muelewe, muipatie muda, usikuwe na haraka ya kujaji.
Okay.
Yeah.
Haya, unapatikana hapa, Bishop, in like the next 10 seconds.
Mimi niko Kisaju, Kajiado County, Jesus Lives Ministries, lakini wanaweza kunipata kwenye mtandao Grace Muthoni Dalizu Ministries, TikTok na Instagram.
Okay.